Binti, una mtoto?
Na watoto watatu.
Una watoto watatu. Naona mtoto mdogo.
Naye mtoto mdogo.
Naye mtoto mdogo. Mungu ananiambia kwamba huyu mtoto alikuwa afe akiwa na wiki 2. Na kile kitu ambacho kilitokea ni kitu kimoja. Mtoto wako ulimzaa, baada ya kumzaa ile wiki ulipomzaa akaumwa.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Prophesy.
Ninachokiona katika ulimwengu wa roho ni kitu kimoja. Malaika wa Bwana ameniambia kuna uchawi unapambana na wewe mkubwa sana ambao unatokea upande wa mume wako.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu ninaona jambo ambalo linaendelea upande wa mume wako.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Kuna roho ya kutokuelewana kati ya wewe na upande wa mume wako.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ninachokiona, ninaona uchawi ambao ulitengenezwa. Unanielewa? Kwa sababu nilikuwa naona ukiwa unapambana na mtu mwanamke kwenye ndoto mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna mwanamke ambaye yupo nyumbani kwa mume wako anaitwa Juliana. Juliana.
Ndio.
Juliana ni ayo ni wifi yako ama nani?
Juliana ni wifi yangu.
Eh?
Wifi yangu.
Eh?
Wifi yangu.
Sema prophesy.
Prophesy.
Sema prophesy.
Prophesy.
Okay, subiri kwanza. Uliongea na mimi? Uliongea na mimi labda ulinihadisia?
Hapana.
Eh.
Wewe nimekuja na rafiki yangu.
Umekuja nani hapa? Rafiki yako anajua habari zako?
Ndio. Ndio anajua.
Anajua habari ya wewe, ugomvi kati ya wewe na kina Juliana?
Hapana.
Okay, kwa mimi mwenyewe nafahamu. Ninaona mwanamke ambaye anaitwa Juliana upande wa mume wako.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Umesema Juliana wifi yako.
Wifi. Ndio.
Prophesy.
So mimi naona huyu Juliana akiwa anaonyesha kitu kibaya kwako. Sasa leo nataka nikwambie, naona huyu Juliana akiwa na, kuna kitu kilitumwa kwako. Ndio maana umekuwa unapambana na mwanamke usiku mara nyingi sana.
Ndio, nimekuwa nikipambana alafu na mauti yananipata kwa mara kwa mara. Silali usiku hadi naogopa ndani kwangu. Pambana alafu na mauti yananipata kwa mara kwa mara. Silali usiku hadi naogopa ndani kwangu.
Yes, sasa nataka nikwambie kitu. Katika mahali ambapo nilikuwa ninakuona, sema prophesy.
Prophesy.
Nilikuwa ninaona picha yako ikiwa inachukuliwa ndani ya nyumba yako. Nataka nikwambie, kuna picha naiona ukiwa umepiga, unanielewa? Ile picha umevaa sketi nyeusi, ila huku juu umevaa nguo ya nyeupe, lakini ina maandishi hapa kama America something.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Nilikuwa ninaona hii picha, nilikuwa nimeona mtu ni kama alichukua ile picha, la ingawa ile picha bado ipo. Naona mtu kama anachukua ile picha, alipoichukua ndio sasa nikaona unasikia kama vitu vinakuingilia usiku, kama mwanaume analala na wewe usiku.
Ndio.
Eh?
Prophesy.
Mungu akaniambia hii pepo imeanzia upande wa mume wako kule kwa kina Juliana. Ndio sasa niko mahali hapa ili kuiua. Mwezi wa pili, mwezi uliopita hapa juzi, nilikuwa ninaona ukiwa unachukua pochi yako na ulitia pesa, na miongoni mwa pesa kulikuwa na shilingi 20,000, lakini 20,000 ilipotea katikati ya wallet kabisa, ilipotea. Pesa ilipotea kwenye wallet yako, 20,000 ilipotea na huku jua mahali limeenda.
Ndio.
Leo nataka nikwambie, nikikufungua sasa hivi kuanzia vifungo vya kwenye ndoa kwa kina Juliana mpaka katika maisha yako, hakuna kitu ambacho kitakamata maisha yako tena.
Ndio.